Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za sira, historia na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo katika kitabu chetu hichi cha Khulasatu Nurul Yaqin tupo katika sira nambari 24 ambayo inabeba kichwa cha habari kinachosema Hijratul Habashati al-Ula, kuhamia Uhabeshi mara ya kwanza. Hijratul Habashati al-Ula, kuhama kuelekea Uhabeshi mara ya kwanza. Walihama masahaba kuelekea Uhabeshi, Habeshe, kwa mara ya kwanza kabisa. Lamma raa an-nabiy, wakati alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yalhaqu bi ashabihi, yanayowapata masahaba zake, min al-adha, miongoni mwa maudhi, wa anwa'i al-adhabi, na aina mbalimbali za adhabu. Amarahum, aliwaamrisha wao, bilhijrati ila al-Habasha, kuhama kuelekea Uhabeshi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona, lamma raa an-nabii, wakati alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yalhaqu bi ashabihi, yale yanayowafika masahaba zake, yanayowapata masahaba zake, minal adha, miongoni mwa maudhi. Kama tulivyoona katika sira iliyotangulia, masahaba walikuwa wanapata maudhi kutoka kwa makafiri. Baada ya kuona Mtume kapata nguvu, sasa wakahamia kuwaudhi masahaba. Mtume alipoona yale, wa anwa'i aladhabi, na aina mbalimbali za adhabu, amarahum, aliwaamrisha wao, bilhijrati ila alhabasha, kuhama kuelekea Uhabeshi. Fahajara asharatu, wakahama 10, min ashabihi, miongoni mwa masahaba zake. Fahajara asharatu min ashabihi, wakahama watu 10 miongoni mwa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khamsu niswatin, na wanawake watano. Minhum, miongoni mwao waliohama, Uthman ibn Affan, ni huyu sahaba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, wa zawjatuhu, na mke wake Ruqayya, Bi Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Tunajua kwamba Sayyidina Uthman alimuoa Bi Ruqayya, ambaye Ruqayya alikuwa ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alipata kumuoa mtoto mwingine wa Mtume baada ya kufa mmoja, akamuoa mwingine akiitwa Ummul Kulthum. Kwa hiyo ndio maana Sayyidina Uthman akaitwa Dhin Nuraini, mwenye nuru mbili, kwa kuwa alipata kuwaoa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili katika vipindi tofauti. Naam. Waqad raja'u, na walirejea, walirudi kule kutoka Uhabeshi, baada thalathati ashhurin, baada ya miezi mitatu. Waqad raja'u, na hakika walirejea, walirudi baada thalathati ashhurin, baada ya miezi mitatu. Bisababi alami alghurba, bisababi alami alghurba, kwa sababu ya maradhi, maumivu yale ya ugenini. Bisababi alami alghurba, kwa sababu ya maumivu ya ugenini. Tunajua sote kwamba mgeni ana ugeni inakuwa si kitu kizuri. Ugeni mara nyingi unakuwa una mataka yake, una mitihani yake, una maradhi yake. Kuna mtu anapata maradhi, anaumwa kwa sababu ya kuwa mgeni tu mahala, mazingira, hali ya hewa, namna kama hiyo. Kwa hiyo haya pia yaliwasumbua yakawatia tabu kiasi kwamba ni moja katika sababu zilizowafanya baada ya miezi mitatu wakarudi Maka kutokea huku walikokuwa Uhabeshi. Kwa hiyo bisababi alami alghurba, kwa sababu ya maradhi, ya maumivu ya ugenini, wa qillati adadihim, na uchache wa idadi yao, wa qillati adadihim, na uchache wa idadi yao. Wakana dhalika, na yalikuwa hayo, fi sanati alkhamisa, katika mwaka wa tano, min alhijra, kutoka kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana dhalika, na yalikuwa hayo, fi sanati alkhamisa, katika mwaka wa tano, min alhijra, wa kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya awwalu hijratin fil islam, na hiyo ni hijra, ni kuhama kwa kwanza kwa Waislamu. Wa hiya, na hiyo awwalu hijra, ndiyo hijra ya mwanzo fil islam, katika Uislamu. Naam. Asilatun, maswali.
Mata amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mata amara an-nabiy, wakati gani aliwaamrisha mtume ashabahu, masahaba zake, bilhijra, kuhama, ila alhabash, kuelekea Uhabeshi. Kam kana adadu almuhajirina, ilikuwa ngapi idadi ya waliohama? Kam kana adadu almuhajirin, ilikuwa idadi ngapi ya watu waliohama? Mata rajau, walirudi wakati gani? Mata rajau, wakati gani walirudi? Fi ayi sanatin kana dhalika, katika mwaka gani yalikuwa hayo? Hapa pia kuna alkhulasa, ufupisho mdogo tu. Alkhulasa, ufupisho. Lamma ishtadda aladha, wakati yalipozidi maudhi, bilmuslimina, kwa Waislam, amarahum an-nabiyu, aliwaamrisha Mtume sallam bilhijrati, kuhama, ila alhabasha, kuelekea Uhabeshi. Fahajara asharatu rijalin, wakahama wanaume 10, wa khamsu nisain, na wanawake watano. Warajau baada thalathati ashhurin, na wakarudi baada ya miezi mitatu. Warajau, na wakarudi, baada thalathati ashhurin, baada ya miezi mitatu. Ikhwata alkiram, watukufu wa Islam na mnaozifuatilia darasa zetu, hiyo ndio sira nambari 24 ambayo inazungumzia hijra ya kwanza ya kuelekea Uhabeshi, baadhi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.